Lakini tukipata kuanzia hayo matatu yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tukimpata Mwenyezi Mungu tumempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari tumeshampata Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitoke katika harakati za njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, twende kwenye hayo matatu, tuangalie tutafika vipi, nyoyo zetu, nafsi zetu zitafika kinamna gani. Na Mwenyezi Mungu ameshatoa tangazo, anasema ma tafalu min khairi ya'lamuhu Allah, ukifanya jambo lolote la kheri Mwenyezi Mungu anajua. Si kama ukifanya shari hajui, lakini lengo maksudi asa sisi maumbile tumeumbiwa tuje tufanye kheri hapa. Hapa ndiyo maskani ya kufanya kheri. Maskani ya kufanya kheri sio kaburini, maskani ya kufanya kheri duniani. Hakuna kufanya kheri kaburini, huwezi kufanya kheri. Kheri gani utakayoifanya kaburini? Duniani ndipo pahala ambapo kwa kuifanya kheri na ndipo itakapothibitika mpaka kaburini kheri zetu tutakazozifanya hapa duniani. Kwa hiyo mtu kama atafanya kheri hapa makaburini, itapatikana taarifa kwamba sisi tulifanya kheri juu ya mgongo wa ardhi, na mpaka akhera milele tutahesabika kwamba sisi tumefanya kheri. Na ukifanya shari kinyume yake ndo vile vile, ikianza shari duniani, kaburini vile vile itapatikana taarifa kwamba sisi ni washari na tumefanya shari. Akhera vile vile itapatikana taarifa kwamba sisi tumefanya shari, itapelekwa taarifa na matokezo yake yatakuwepo malipo, na malipo hayatokuwa mengine isipokuwa kama vile mtu alivyofanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na matendo mema. Basi Mwenyezi Mungu anasema mjuzi anaelewa kwamba kheri zilizofanywa anaelewa. Sije ukaona kwamba kwa sababu wako malaika ndo wanajua. Kabla ya kuweko malaika Mwenyezi Mungu ameshaelewa nini utafanya kabla hujafanya. Wewe na mimi tuliloazimia ambalo hatuna, tutakapomaliza umri wetu tutakuwa vipi, wapi mafikio yetu, Mwenyezi Mungu anajua. Wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah, tukifanya jambo la khairi Mwenyezi Mungu anajua. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, anasema vile vile chukueni zawadi au fanyeni amali zenu ziwe na mtindo wa zawadi. Maana amali iwe na mtindo wa zawadi. Utakapofanya amali yako au amali zetu zile nzuri njema, basi ziwe na mtindo wa zawadi. Zawadi atakapopelekewa mwingine anaona raha, ndio inaitwa zawadi. Zawadi atakapopelekewa mwingine anaona raha. Kwa hiyo tuwe na amali za kuwa zina mtindo wa zawadi, ile amali ina mtindo wa zawadi. Lakini Mwenyezi Mungu akachagua katika amali yenye mtindo wa zawadi iliyokuwa bora zaidi kuliko amali zote. Fa inna khaira zadi attaqwa, ubora wa zawadi ni uchaji Mungu. Katika zawadi zote hizo za amali, basi Mwenyezi Mungu amechagua zawadi ya amali iliyokuwa nzuri yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ucha Mungu. Na ndo Mungu akazidi kusema watakuni, niogopeni nyinyi, fanyeni uchaji kwangu mimi, mniogope mimi. Ya ulul albabi, enyi ambao wenye akili ya ndani. Kuna akili ya ndani na akili ya nje. Akili ya ndani na akili ya nje. Ndio maana akasema enyi wenye akili ya ndani, kwa sababu kila kitu kimeumbiwa viwili viwili. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu asema kila kitu tumekiumbia viwili viwili ili mpate mkumbuke. Kwa hivyo hata hizi akili ziko akili za namna mbili. Kuna akili ya ndani ambayo ndo anozungumza Mwenyezi Mungu, hizo ndo akili ambazo wanazo wacha Mungu. Na kuna akili ya nje wanazo watu tuvurumai, watu vurumai tu.
Sasa akili ya nje ni ipi? Kuhangaikia sana dunia, kuwa na magari mengi, kuwa na majumba mengi, kuwa na mashamba mengi, kutafuta dunia ukaikusanya ile dunia mpaka inafika mtu anafika kufariki, anaulizwa na malaika, hivi dunia umeikushanya au dunia imekukushanya weye? Kwa kuhangaika kuikushanya dunia. Hii ndo akili ya nje ambayo haina sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo akili ya nje. Akili ya ndani ndo Mwenyezi Mungu akasema, watakuni ya ulul albab, niogopeni nyinyi ambao watu wenye akili, fanyeni fikra nzima ya kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli wenye kumcha Mwenyezi Mungu wanaiogopa dunia, wanakwenda nayo lakini wanaiogopa. Lakini leo watu wanaifurahikia dunia, wanaiona dunia ina faraja, hawakuona mafikio kama duniani. Kuna watu wengine malimbukeni, kila wanachokiona duniani wao wanataka wakivamie, na wanakuwa waroho wa kuipapia dunia na kuipenda dunia. Hii ndo hali inapofikia hivi sasa. Na kila inapokaribia kumalizika, dunia imezidi watu kuwapa hamasa na kuipenda. Watu wanaipenda sana dunia, watu wanaipenda sana dunia, na ina vishawishi vingi dunia. Kama hukuielewa dunia, itatuporomoshea amali zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema matatu kutoka kwenye taarifa moja kwa moja ambayo tunaletewa ili na sisi tuweze kuzunguka nayo ili tupate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa hao. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, Allahu Akbar, anasema yule ambaye atakaa peke yake kwa siri akamkumbuka Mwenyezi Mungu, jambo ambalo hivi sasa hivi utaliona kama ni rahisi kwa kuambiwa hivi, lakini yule ambaye akakaa peke yake kwa siri akamkumbuka Mwenyezi Mungu, pana kazi. Kuna watu kumkumbuka kwao Mwenyezi Mungu mpaka waone vurugu la watu, kama mfano anaona vurugu la watu panafanywa dini, na yeye ndo siku hiyo atakuwa mtu wa dini mkubwa. Kukaa peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu hakuna. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka, na vile vile mnishukuru wala msinikufuru. Ina maana kitendo cha kutokumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana mtu atakuwa hana shukurani, na akiwa hana shukurani basi tayari ameshaingia kwenye kufuru. Fadhkuruni, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka, washkuru li wala takfurun, na mnishukuru wala msinikufuru. Kwa hiyo kukaa mtu peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena haikuwekwa kukaa tu peke yake akamkumbuka Mungu ikawa basi, halafu akaonekana anabugujika machozi, anaonekana anabugujika machozi. Man ata Allah wa huwa yabki, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye analia, dakhala aljanna wa huwa yadhhaku, ataingia peponi hali ya kuwa anacheka. Kwa hiyo inatupasa tukae tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tumekuwa tukimkumbuka Mwenyezi Mungu mpaka tukusanyike kwa pamoja, tuwe wengi, tufurahi, tuwe tunaonyeshana kwamba kweli tunamkumbuka Mwenyezi Mungu. Zipo ibada za pamoja, watu wakakusanyika wakamkumbuka Mola wao. Lakini je, hapa inatajwa ile ambaye ya peke yake inakuwa haina ria. Lakini watu leo hawamkumbuki Mwenyezi Mungu mpaka waje msikitini wawe na wenzao pamoja, ndio hapo anakaa eti anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hii bado ni hafifu, bado haijatosha. Tena na mchezo umo umo, Watu hawamkumbuki Mwenyezi Mungu mpaka ije Ramadhani. Kama hivyo ikija ndio unamwona mtu anakuja darasani choro, Ramadhani hii madarasa lazima tuwe nayo Ramadhani hii. Hamkumbuki Mungu mtu mpaka ifikie Ramadhani ndio anajileta kwa kuswali. Ramadhani hii hebu tuswalini, maana ukiwa ukuswali funga yako tunasikia sio, maana hayo mambo ya Mungu anasikia tu yeye. Jamani, tuko wapi? Wenzetu walikuwa wakikaa katika hali hii. Haya ndiyo maisha yao, walikuwa wanakaa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku wanatokwa na machozi. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Sasa hili ni jambo ambalo litatupelekea sisi tuwe na mapenzi na Mwenyezi Mungu, na kitakachopelekea mtu kukaa akamkumbuka Mwenyezi Mungu halafu akatokwa na machozi ni kumtambua Mwenyezi Mungu kwa vizuri kabisa, na kuonyesha kwamba mtu imani yake ime vizuri. Hangoji mpaka siku ya Ramadhani ndo amkumbuke Mola wake. Hivi ndo viroja vilokuweko hivi sasa. Watu hawachi zina mpaka waone kwamba Ramadhani hiyo ndo anaacha zina, anahama kwa kimada wake.